Kwamba njaa inadhalilisha heshima na uhuru wa nchi. Njaa inatweza utu wa binadamu. Kwa hiyo tatizo la mfumuko wa bei za vyakula ni tatizo ambalo tutake tusitake, lazima tuongeze kiwango cha ubunifu kukabiliana nalo. Na Mwenyezi Mungu ametuwezesha kama binadamu, hakuna ukomo wa ubunifu. Wananchi wanakabiliana na tatizo hili. Nilikuwa nazungumza na baadhi yao, mmoja anasema wamepanga milo kwa kupiga pasi, kwa maana ya kwamba staftahi ya asubuhi na chakula cha mchana vinaunganishwa kwenye majira ya saa 5 na saa 6. Halafu na mlo wa usiku unaunganishwa kati ya saa 11 na saa 12. Hawasubiri kujadili mambo ya Ukraini na tabia nchi na kadhalika. Wameanza kuchukua hatua. Mwingine ananiambia pesa aliyokuwa anaitumia kununua unga ni ile ile na chanzo cha mapato yake hakijaongezeka, lakini bei ya unga imeongezeka. Kwa hiyo unga aliyokuwa anaununua kwa pesa ile ile kusonga ugali, ameamua kukoroga uji. Sasa kama wananchi wanakabiliana na hali hiyo na nchi inaenda, miradi ya maendeleo inaendelea, hatujasimama, kwa nini serikali isipanue wigo wa kufikiri na ubunifu kukabiliana na tatizo hili? Nimalizie kwa kuacha maswali machache kuongezea ulipotuongoza Mheshimiwa Spika. Je, ruzuku ya mbolea na mafuta na mbegu imepunguza makali kiasi gani ya mfuko wa bei ya vyakula? Je, kutokuwa na lockdown kumepunguza kiasi gani makali ya mfumuko wa bei za vyakula? Je, udhibiti wa kuuza vyakula nje ukiwepo unamnufaisha nani? Na pia vyakula vikiuzwa nje kwa uwazi, hiyo ruhusa inamnufaisha nani?